Kingine. Na jana Mwanaidi, wekundu wa Msimbazi wakimshusha moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanatajwa sana katika tetesi za usajili, lakini hatimaye yametimia.
Yametimia. Joshua Mutale is red.
Yep.
Ni baadhi tu ya watu ambao walikuwa wanatamani hili litimie, lakini kwa ukubwa wake wana Simba wakionyesha kufurahia na mapokezi pia yakawa ni mazuri, kwa sababu unajua hizi reaction unakuwa unaziona kupitia comments mbalimbali na ujumbe mbalimbali ambao watu wanakuwa wanatuma.
Kabisa
Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wamefanikiwa kumnasa Mzambia huyo Joshua Mutale.
Mutale. Ndio.
Kinatoka kitu kinaingia kitu, wenyewe wanakuambia.
Naona Mr. OK amefurahi kweli kweli, Orest Kawau.
Alafu asubuhi wakati nakuja
Manake Orest Kawau ni Simba huyo wa kutupa huyo.
sana
asubuhi wakati nakuja nilikuwa nasikiliza Wasafi, nikawa namsikia Gerard Hando hapa akizungumza, ilikuwa kwenye magazeti, yes.
Ndio. Naye pia Simba sana huyo.
Naye pia ni Simba, lakini akasema hiki kipindi kidogo, yani Simba kama imekuwa kinyonge, yani ile issue ya Chama kidogo imeshtua kuondoka kwake, lakini ungetoa gap kidogo ili utambulisho wa Bwana Mutale uwe kwa ukubwa, lakini hakuna kusubiri siku hizi, hakuna kupoa wala kuboreka.
Ndio. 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 Wanasema weka tuweke.
Tutakutana barabarani.
Yaani Simba ni tuweke, tunaweka na tunaweka. Haba na haba hujaza kibaba. Naam, ndio hivyo, na bila shaka tutamsikia hapa Ahmed Ally akibainisha kwa uzuri kwelikweli juu ya Joshua Mutale, utamsikiliza kwa uzuri kwelikweli. Lakini hatimu umemfuatilia mchezaji huyu katika michuano ya Champions League, na moja kati ya mechi ambayo tulimtazama Joshua Mutale ni mechi kati ya Simba na Power Dynamo nyumbani na ugenini. Nini ambacho umekiona kwa mchezaji huyu? Karibu.
Aliperform vizuri na vilabu vyetu huwa vina basis ya kusajili mchezaji kutokana na performance ambayo anaionyesha dhidi yao.
Ndio. Ndio.
Sio mara ya kwanza ni mchezaji kufanya vizuri dhidi ya vilabu vyetu na akaonekana kwamba anafaa. Lakini pia nafikiri Simba wameangalia kwamba pengine Zambia kuna chimbo zuri la wachezaji, kwa sababu wachezaji wengi ambao wamekuja kucheza kwenye ligi yetu kutokea Zambia wamefanya vizuri.
Naam.
Kianza kuanzia kwenye nyakati za mtu kama Sunzu, unakuja kwa mtu kama Chama, unakuja kwa mtu kama Moses Phiri, Kennedy Musonda. Huwezi kusema kwamba Bwalya, huwezi ukasema kabisa kwamba kuna mchezaji eti ambaye alikuja hapa kutoka Zambia afu alifeli.
Na Bwalya.
Hakuwahi kuwepo. Sema tu kwenye kufaulu kwao kuna kuzidiana. Kuna ambao walifaulu sana na kuna ambao ufaulu wao ulikuwa ni wa wastani, lakini hakuna mchezaji ambaye amekuja kucheza kwenye ligi yetu kutokea Zambia ambaye ali underperform.
Ya.
Kwa hiyo hiyo inachangia, ni kama ambavyo unaona labda wachezaji kutoka Uganda wengi kama sio wote wamefanya vizuri kwenye ligi yetu tangu miaka na miaka. Kwa hiyo inakuwepo hicho kitu. Kwa hiyo nafikiri hilo ni jambo ambalo linawapa matumaini mashabiki wa Simba kwamba pengine wamekwenda kwenye chimbo sahihi, lakini ukijaribu kumtizama ni mchezaji ambaye ana sifa za kucheza kwenye maeneo mengi, kwa maana kwamba namba 10, namba 7 na namba 11. Na kitu ambacho kinakuja kutokea unapokuwa na mchezaji ambaye ana sifa za kucheza kwenye eneo ambalo ni finyu, lakini pia ana uwezo wa kucheza kwenye mapana ya uwanja, manake anakupa kitu kama kasi kwenye mchezo wake, lakini pia kuna utulivu, kuna ile handbrake, yani kwamba anakuwa wanasema amechangamka akiwa na mpira, lakini bado kuna maamuzi sahihi ambayo anakuwa anayafanya, kwa sababu ana ile akili ya kucheza kama namba 10, lakini kwa sababu pia ni mtu ambaye anaweza kucheza kutokea pembeni, maanake ule mwendo anakuwa nao, ana zile movement, lakini pia kuna usahihi kwenye maamuzi ambayo yanakuwa yanafanyika kwa ajili ya kuisaidia timu kutafuta matokeo. Kwa hiyo nafikiri ni mchezaji wa matokeo. Hata ukimtizama namna ambavyo anacheza, ni mchezaji ambaye yuko direct sana, anataka vitu vitokee kwa wakati, yani kwamba ana uharaka kujaribu kufanya mazingira yatokee. Kwa hiyo nafikiri kuna potential, miaka 22, ana energy ya kutosha. Nafikiri kuna kila sababu ya kuamini kwamba inawezekana kuna kitu ambacho ni kizuri kinaweza kikapatikana kutoka kwake.
Okay, kabisa kabisa kabisa. Nasri, ukiwa na mchezaji ambaye unaona kabisa unaweza ukamweka winga kushoto, lakini anacheza pia namba 10, hii pengine inaweza kumsaidia nini coach kuwa na mpana zaidi juu ya mchezaji wa namna hii?
Of course anaweza akatumika kwenye maeneo mbalimbali na anakupa option mwalimu saa nyingine wakati hata mechi inaendelea.
Ndio.
Kama una mchezaji kiraka uwanjani, saa nyingine hulazimiki hata kufanya labda mabadiliko ya mara kwa mara kwa ajili unaweza tu ukambadilishia nafasi uwanjani na bado akaperform vile vile. Mutale nimemwangalia hususan kwenye mechi mbili ambazo alikutana na Simba na mechi ambayo Dynamos walikuwa nyumbani, ndo nafikiri aliperform vizuri zaidi kushinda hata mechi ambayo ilichezwa Chamazi pale. Kwenye ile mechi nakumbuka alitengeneza goli la pili.
Ambaye ni mzuri kwenye one on one, alimpa tabu sana Kapombe kwenye ile mechi alivyokuwa anatokea upande wa kushoto.
Yeah.
Nafikiri ule ndio upande bora sana kwake akiwa uwanjani. Ni mzuri kwenye one on one kama nilivyosema, speed yake pia sio mbaya sana, lakini kuna vitu kutoka kwa mchezaji unataka kuviona mara kwa mara. Namzungumzia mchezaji ambaye haijafika hata michezo 10 nilomuona uwanjani. Unahitaji kupima work rate yake anapokuwa uwanjani, hutaki kumuona tu mchezaji pindi ambapo ana mpira, akiwa hana mpira mchango wake upo namna gani, lakini consistency ya maamuzi yake inakuwa ya namna gani.
Yeah.
Ni mchezaji ambaye anakuja Simba, nafikiri position yake bora kabisa ni winga. Then Simba wana uhaba wa wachezaji kwenye maeneo hayo, haswa wachezaji ambao wenye usahihi kwenye matukio yao. Wanao wachezaji wengi, lakini wachezaji wengi ni kama final product zao sio nzuri. Kwa hiyo Mutale ana hilo jukumu la kuja na kuchangia kitu. Simba nafikiri ukiangalia lile eneo lao la mbele, ukipima ratio yao ya uchangiaji wa magoli ni ndogo sana.
Ndio.
Nafikiri hakuna mchezaji, ukimtoa Saido kiungo mshambuliaji, hakuna mchezaji mwingine yoyote kwenye lile eneo la ushambuliaji la Simba ambaye at least alikaribia magoli 10 kwenye lile eneo la ushambuliaji. Sasa hilo ni tatizo kwa klabu yoyote. Kwa klabu ambazo huwa zinafanikiwa kutawanya magoli yao kwa ratio nzuri.
Sahihi.
Mfano angalia Azam FC, Faisal alifika goli 10, Kipre alifika goli 10 na assist zaidi ya 10. Dube kabla hajaondoka alikuwa na zaidi ya goli 8, kitu kama hicho. Kwa hiyo unataka huo mgawanyo mzuri wa magoli, na bahati mbaya Simba washambuliaji wao wengi yani ni machachari, wataonyesha ule uwepo hapa na pale, lakini ikija ile issue ya consistency ya final product yao ni ndogo sana. Na Mutale mwenyewe alivyozungumza na miaka 22 bado ni kijana mdogo, lakini atakuja ndani ya Simba akiwa na huo ulazima kwamba lazima, yani kwamba isiwe tu ile kipaji, isiwe tu ile one on one, lakini maturity yake inatakiwa iwe ya hali ya juu sana.
Kabisa kabisa. Na kuna ujumbe hapa wake msikilizaji, huyu ni Sabi TZ anasema nipo Ndola, Zambia, nimemfuatilia Joshua kwenye ligi ya Zambia, ni mchezaji mzuri. Swali langu, Simba wanafanya usajili kwa matakwa ya nani? Bosi wa timu, uongozi au mwalimu ajaye? Simba wangeipa kipaumbele coach. Na wakumbusha tu sajilini, ila coach hamna. Simba tayari kocha wanaye, ila hawajamtangaza tu, na pengine wiki hii kwa taarifa ambazo nimezifuatilia wanaweza kumtangaza, kwa sababu huyo kocha alikuwa ana mechi kule Morocco, anamalizia malizia mechi.
Lakini bado hajatangaza.
Kulikuwa na mechi kati ya RS Berkane na FAR Rabat.
Okay.
Ingawa
Kwa hiyo kuna kocha mmoja katika hizo timu mbili hizo hapo. Ndio.
Paul Mkai hapo, huyu ambaye amekutumia huu ujumbe inawezekana ana point kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mara zote huwa tunasema hapa kwamba usajili unafanyika kutokana na matakwa ya mwalimu.
Subiri. Ndio. Ndio. Yeah. Yuko sahihi.
Sasa kwa mujibu wa za ndani kabisa kutoka kwako ni kwamba unatuambia kwamba mwalimu kuna kibarua anachokikamilisha.
Yeah.
Ili likoje kwako mwalimu Hatim endapo usajili ambao unafanywa na unajua sasa hivi bado hakuna mwalimu mkuu pale Hatim, na mwalimu ndio hivyo za ndani kwa mujibu wa Paul, pengine huenda akatoa Simba na atakuja, tunaamini hilo pia atakuja.
Yeah, kwa sababu hata Nabi pia ndio maana hata Kaizer Chiefs hawajamtangaza kwa sababu lazima wamalize kipute cha mwisho. Ilikuwa kuna mechi ya mwisho pa cheza kombe gani ile kule Morocco kwa cheza kombe la shirikisho ilikuwa ni Berkane na FAR Rabat.
Kombe lao la shirikisho Raba.
Kwa hiyo baada ya hapo Nabi mwenyewe pia ameaga. Nabi ameaga, lakini pia kwa upande wa kule Berkane kama kuna mtu ambaye amefuatilia, je, kuna kocha yoyote ameaga? Basi yote kwa yote tusubiri.
Tunasubiri hilo la Mkai. Tuje sasa kwa hili la Simba Hatim,
Ndio.
Kwanza sifikiri kama makocha wana ushawishi mkubwa katika wachezaji ambao wanasajiliwa. Nafikiri ni swala ambalo linajulikana. Unajua kuna namna ambavyo huwezi ukathibitisha kwa 100% kwamba makocha wengi ndio wanafanya usajili kwenye timu zetu. Kwa kiasi kikubwa viongozi ndio wanahusika na hizi sajili.
kitu ambacho ni sahihi au sio sahihi?
Yeah, sahihi.
Kitu ambacho kiongozi asiwe, yani kwamba kuwe kuna ushirikishwaji. Ninachopenda kuamini mimi ni kwamba mwalimu ambaye atakuja Simba anawezekana anajua kuhusu hichi ambacho kinaendelea. Kwa sababu Mfano hata kipindi kile wakati Gamondi anakuja Young Africans, tayari kulikuwa kuna sajili ambazo zilikuwa zishaanza kufanywa, lakini taarifa ambayo tulipewa ni kwamba mwalimu alikuwa ameshirikishwa kwa 100%. Yani kulikuwa kuna mawasiliano ya moja kwa moja baina ya taasisi ambayo mwalimu anakwenda kufundisha na kule kwa Argentina. Kwa maana yake kuna mazungumzo, bwana tunafanya hichi, tunafanya, sababu siku hizi kila kitu kipo kimtandao. Mimi naamini Simba wanajua kwamba wana mwalimu ambaye wanamtaka, kwa hiyo bila shaka lazima watakuwa wanawasiliana naye, hata kama huyu mwalimu bado atakuwa si rasmi. Kwa mwisho wa siku ushawishi bado unabaki kuwa mkubwa kwa viongozi, kwa maana kwamba wao wanaweza wakawa na usemi wa mwisho, lakini walimu sio watu ambao kwa nchi yetu sisi wanakuwa na maamuzi ya mwisho kwenye wachezaji ambao wanakuwa wanaletwa, lakini ushirikishwaji kwa kiasi fulani unakuwepo.
Yeah.
Mwalimu anakuwa anajua bwana kuna mchezaji fulani ana sifa fulani, lakini ultimately mimi huwa narudi pale pale kwa mazingira ya nchi yetu sisi yalivyo, ni vizuri sana ukaleta mwalimu ambaye falsafa zake ni player centered, kwamba wachezaji utakaowakuta ndio utakaofanya nao kazi. Kwa maana kwamba ukileta mwalimu ambaye yeye anaamini katika misingi yake kwamba itabagua wale ambao hawatofaa na itawaingiza tu wale ambao yeye anawataka, hapo hamtoweza kufanya kazi mwisho wa siku.
Hebu irudie hiyo, kuna kitu umekizungumza hapo. Hebu rudie hicho.
Yaani ukileta mwalimu ambaye falsafa zake zinasimama katika wachezaji ambao yeye anaamini wanaingia na zinabagua wale ambao hawatokuwa na nafasi ya kucheza kwenye kikosi chake, maanake mwisho wa siku mwalimu kama huyo hataweza kufanikiwa.
Kipi bora hapo?
Bora ulete mwalimu ambaye falsafa zake ni player centered, kwa maana kwamba mwalimu kafika kwa kiasi kikubwa sana wachezaji ambao utawakuta sio wachezaji wake, kwa sababu hata hao wachezaji ambao watasajiliwa bado watakuwa ni wachache ukilinganisha na wachezaji ambao walikuwepo Simba msimu uliopita, na mwalimu pia ni mpya.
Okay.
Kwa hiyo lete mwalimu ambaye falsafa zake ni player centered, kwa bwana wachezaji utakaowakuta ndo hawa hapa. Inabidi utafute namna ambayo utatengeneza mfumo na mbinu ambazo zitakidhi mahitaji ya hawa wachezaji, ubora wao na udhaifu wao, ndipo ufanye nao kazi.
Nasri, kwenye hili unaamini kipi? Unaamini kipi kwamba lazima usajili uzingatie pia na mbinu za mwalimu au mifumo ya mwalimu ili kumrahisishia mwalimu kazi? Hili wewe unaamini katika lipi?
Ni vitu ambavyo vinaenda sambamba.
Ndio.
Huwezi ukakusanya group la wachezaji ambalo halifit na kitu ambacho anakiamini mwalimu. Kuna baadhi ya walimu wanapenda mpira ambao wenye matumizi makubwa sana ya nguvu, high intensity, watu wa press kuanzia juu, mpira wenye kasi.
Yeah.
Sasa ukienda kumkusanyia wachezaji ambao hawana kasi, edge imeenda kabisa, energy yao imeshuka kidogo, itakuwa ni vitu ambavyo vinakinzana, hamwezi kufikia mustakabali mwema hapo. Kwa lazima kuwe kuna ile target moja baina ya watu ambao wanafanya usajili na coach mlikuwa naye, lazima muwe mna lengo moja.
Yeah.
Kitu ambacho mimi nakifikiria, sioni tatizo club kama club kufanya usajili wao bila ya huo usajili kutokuwa labda kutokuwa matakwa ya coach.
Yeah.
Hata club zetu ambazo baadhi yao zimefanikiwa, sidhani kama machaguzi ya wachezaji ambao walienda kuwasaini kwamba ni machaguzi ya mwalimu moja kwa moja. Mfano hivi sasa kila ukitaka kutolea mfano mzuri, basi inawezekana kwetu sisi Young Africans ndio ikawa mfano bora zaidi. Siamini kama Gamondi alihitaji saini ya mtu kama Skudu, ama siwezi kuamini hata sione kama Gamondi alihitaji saini ya mchezaji kama Okra. Siamini kama alikuwa anawatambua wachezaji, lakini ni utashi wa viongozi wa Young Africans, walihisi hao wachezaji wanaweza wakawasaidia na wao wakaenda kuwasaini hao. Kitu ambacho kinatakiwa kufanyika ni kwamba muwe na ni kama sisi tulikuwa tunatumia kamati sijui ya yes, muwe of course sasa unajua ukisema kamati ni kama zilishatiwaga doa, kwa hiyo unaonekana kama unatumia neno baya, lakini hata Yanga pia moja ya interview ambazo alishawahi kuzifanya Hersi alisema usajili unaofanyika unamhusisha yeye na watu wake, yani ana community, ana committee yake yeye na wale washauri wake ndio ambao wanafanya usajili wa Young Africans.
Ndio. Kamati za usajili hizo. Yeah.
Bahati nzuri kwa kiasi kikubwa umefanikiwa. Kwa hiyo hata kwa Simba pia lazima wawe na hiyo community yao kwamba kiongozi wao ni nani, ni Magori, ni Try Again, ni Mangungu, lazima ijulikane, then awe na tag yake ile kwamba na huyu na huyu, sisi ndo ambao tunakuwa tunafanya huu usajili kwa lengo gani. Yani sio tu kwamba mnaenda kukusanya kila mchezaji mzuri ama kila mchezaji mwenye takwimu nzuri, lazima mwe mnafanya research zenu kwamba tunataka kutengeneza kitu hichi, kwa hiyo kitu hichi kinatuelekeza tusajili wachezaji wenye umri huu, wenye sifa hizi. Lakini Kama mnakuwa hamna komiti nzuri kwamba ni try again tu, ni Magori, ni Mangungu, kila mchezaji ambaye anamuona yeye anafaa kuvaa jezi ya Simba akienda kumsign, hapo inakuwa ni ngumu sana kupata ile timu kama timu. Yaani mtakuwa tu mna group la wachezaji, lakini ile timu ya maana mnakosa, kitu ambacho wamekifanya kwa muda mwingi sana wa hii miaka mitatu. Ameenda kusainiwa Ngoma, age imeenda, ameenda kusajiliwa Saa, age imeenda, ameenda kumchukua Saido, age imeenda, ameenda wanachama kikosini. Kwa automatically eneo la kiungo linakosa energy, wachezaji wengi ni maveterani.
Ndio.
Kwa hata Jobe pia ni bad selection ambayo Simba ameifanya.
Na hata Jobe pia. Ndio.
Wameenda kuacha wachezaji wawili wa maana, wameenda kuchukua wachezaji wengine wawili ambao hawafikii hata viwango vya wale walioacha.
Ndio.
Kwa hiyo lazima wawe na komiti ya maana ambayo wale ndio wao wanakaa, alafu wawe wana picture nzima ya Simba kwamba tunahitaji wachezaji wa aina hii, tutasajili wachezaji kwa mtindo huu. Lakini kama itakuwa tu ni kuangalia, unajua hata season iliyopita kuna baadhi ya watu waliingia kwenye mtego wa Simba wa kwamba mimi siwadai viongozi wa Simba wamechukua MVP kutoka kwenye kila ligi. Mwanzoni mwa msimu uliopita kuna wachambuzi wengi sana walitumia hiyo kauli kwamba wamechukua MVP wa Rwanda, wamechukua MVP wa Kameruni, wamechukua sijui MVP wa kule, walimchukua ASEC Mimosas kule sijui alichukua.
Ya, ni kweli. Ni kweli. Cameroon.
Kwa hiyo ukifanya tu hivyo haiwezi ikakusaidia, lazima ufanye research nzuri sana. Mfano